Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, kinachoendelea hapa ni shughuli ya ubomoaji inayoratibiwa na ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Morogoro, na hapa ni katika mtaa wa CCT Forest, kata ya Mkundi, manispaa ya Morogoro. Maafisa wa ardhi wakiambatana na jeshi la polisi wanaendesha shughuli ya ubomoaji katika makazi yaliyopo katika mtaa huu wa CCT Forest, na hapa tumezungumza na wakazi wa maeneo haya kutaka kujua ni kwa namna gani ambavyo wamelipokea tukio hili la ubomoaji. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusimwana wa moja kwa moja nikuache utizame na kuangalia namna gani ambavyo zoezi hili la ubomoaji linaendelea kutoka maeneo haya ya CCT Forest.
Nyumba zetu jamani zinabomolewa jamani. Chekini jamani matofali yanavyoondoka. Wanatuibia matofali jamani. Tunaomba msaada rais. Rais uko wapi rais? Tunahangaika jamani sisi tunahangaika. Jamani rais, tunanyanyasika sisi. Mama tusaidie. Tunabomoa nyumba zetu.
Anasema yeye mkuu wa mkoa alizuia shughuli yoyote huku isiendelee. Sasa mtu una kiwanja chako, kwa nini unazuia shughuli zangu zote zisiendelee? Nisiweke tofali, nisijenge choo, nisifanye nini? Umeelewa? Haya, wamekuja jana wameweka alama za kubomoa nyumba. Kubomoa nyumba hatuna notice nani stop order hatuna wala nini chochote. Jana unaweka saa 8 unakuja kubomoa asubuhi. Hujakaa, hujatusikiliza wananchi, tuna maoni gani? Tuna documents gani za kutusimamia? Wamekuja wanabomoa nyumba zote ziko chini. Cha pili, kuna nyumba zingine zinabaguliwa. Kama ni nyumba mpya ulizokuwa unajenga, kuna nini? Kuna nyumba zingine zinaachwa, kuna nyumba za maskari zinaachwa. Sawa? Kwa nini wanaacha vitu kama hivyo? Kama unaamua kujaa nyumba, vunja nyumba zote. Kwa nini nyumba zingine mnaziacha? Kama zoezi ni la haki na la nini, kwa nini wanatukataza tusichukue picha? Kwa nini tusichukue video? Umeelewa? Na zoezi na waandishi wa habari wanawazuia. Tatizo ni nini? Tunataka tujue taarifa zetu, tunataka zipelekwe moja kwa moja kwa Mama Samia. Mama Samia Suluhu najua anasikiliza, na alisema hivi, serikali yake sio ya dhuluma, hataki dhuluma. Sisi tunadhulumiwa wananchi wako. Tumekusanya kusanya, tumejenga, tunadhulumiwa kila siku, hatuna amani. Tunafanya nini kwa nchi? Tufe tu sasa.
Swala la waandishi wa habari wamefika hapa mwanzo wa tukio. Waandishi wa habari wanaziwiliwa wasichukue habari. Sasa tunataka tujue kuanzia leo.
Wamechukua habari zimefutwa.
Habari za kwanza zilizochukuliwa wamefuta. Tunataka tujue tu kuanzia leo kwamba waandishi wa habari Tanzania wamekaa wana maana gani?
Mkuu wa wilaya ya Mvomero Halima Okashi alifika katika eneo hili kuzungumza na wakazi hawa, na haya ndiyo yaliyokuwa maneno na kauli ya kiongozi huyu wa wilaya ya Mvomero kufuatia shughuli hii inayoendelea katika mtaa huu wa CCT Forest ya ubomoaji.
Hakuna serikali ambayo iko tayari wananchi kuchukua eneo bila utaratibu na kuachia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameliona hilo kwa wananchi wake, na ndio maana nyumba takriban 1214 ameelekeza ziachwe wananchi waendelee. Na ndio maana kiongozi alikuja Jumamosi, alitoa maelekezo ya kwamba nyumba zote ambazo zimejengwa baada ya uhakiki ni lazima ziondolewe, na tuliwapa nafasi mziondoe wenyewe, lakini hamkutekeleza hivyo. Sasa ndugu zangu, sheria inafata mkondo wake. Yale aliyoeleza mtaalam kamishna msaidizi wa ardhi ndiyo tunayoyafuata na ambayo yameelekezwa kwenye utaratibu wa serikali ndiyo utafanyika. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, zoezi liendelee na tuende kutekeleza.
Hapa tumezungumza na kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Morogoro kutaka kujua ni kitu gani haswa anachokizungumza kufuatia shughuli hii ya ubomoaji inayoendelea katika mtaa huu wa CCT Forest.
Mimi kama kamishna wa ardhi msaidizi, haiwezekani nikawa natawala ardhi ya namna hiyo. Ni lazima tukubaliane, wenzetu mlikosea, kulikuwepo na maelekezo ya serikali kabisa, maelekezo halali, simamisheni ujenzi, lakini mkaendelea na ujenzi. Watu wote ambao wamejenga baada ya timu ya Mheshimiwa Waziri pamoja na waziri wa ndani kuwa imepita, watabomolewa nyumba zao bila fidia. Wananchi ambao walishajenga nyumba zao ambazo zina karibu takriban bilioni 1.2, nyumba 1214, Wao watabakishiwa na watapimiwa kiwanja kama alivyokaa.
Lakini pia mbunge wa jimbo hili la Morogoro Abdulaziz Abood amefika na kuzungumza na kamishna wa ardhi kwa ajili ya kumuomba kusitisha shughuli hii, na hapa tukuunganishe na mbunge huyu, sikilize na kuona ni kitu gani haswa anachokizungumza kufuatia tukio hili la ubomoaji unaoendelea katika mtaa huu wa CCT Forest.
Kuna maeneo mawili kati ya Mvomero na Morogoro mjini. Sasa kuna watu wengine sasa hivi wako Mvomero, sio Morogoro mjini. Kwa hiyo maelekezo yote atatoa yeye, ila kwa sasa hivi hili zoezi limesimama, si tunaelewana? Mpaka utaratibu mwingine unapangwa na serikali, mtapata maelekezo. Tumeelewana?